Oh, basi na baada ya kuimaliza hatua yetu nzuri ya nne, wacha tuende kuianza hatua yetu ya tano. Basi na mara ghafla bibi Amira basi anajikuta kwamba amekuja kufungukia jamaa wetu Kelvin kwamba basi anakuanga anamkubali sana Kelvin, ingawaje Kelvin pia huwa anamkubali sana bibie Amira, lakini huwa anakosa vile ambavyo ataanza kumwambia. Basi wakati Kelvin alikuwa analala, pia alikuwa anamfikiria tu bibi Amira vile ambavyo alikuwa amemnyang'anya hiyo siku na kumweka mahali pengine kwa kitanda. Lakini kwa upande wa pili, jamaa wetu Jonathan bado yeye kesi yake ilikuwa bado ni ngumu sana, ukizingatia kwamba kwenye sehemu ya nne basi alikuwa na kesi ambayo ilikuwa imemkumba. Basi wacha tuende kuendelea na sehemu yetu ya tano. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha. Basi tufollow kama KinjaJustin TV, na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau pia kupita pale YouTube na uweze kusubscribe ili kuwa unapata movie zetu on time. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Congo, kutoka Kenya, kutoka Mombasa, kila mahali big up sana na muendelee kutufuatilia. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaenda kuanzia hapa mahali ambapo Jonathan bado alikuwa anaendelea kufuatilia vile ambavyo atakavyompigia babake ili akuje waweze kumaliza huu mkasa ambao ulikuwa hapa shuleni kwao. Basi mara ghafla akapigiwa simu na mtu ambaye alichukua hiyo simu ilikuwa ni jamaa wetu Kelvin. Basi na alikuwa anaongea na hiyo simu na kuwafahamisha kwamba basi Jonathan hawezi kuja mahali ambapo walikuwa wanatamani akuje, kwa sababu Jonathan ni mtu ambaye hajafanya tukio ambalo wanaamini kwamba alifanya. Lakini hiyo kesi ilikuwa ngumu kwa sababu watu ambao walikuwa wanaongea na wao basi walikuwa wanadai kwamba wanatamani Jonathan aweze kuenda na aende peke yake, kwa sababu akienda na mtu mwingine basi tukio mbaya litaweza kumtokea. Lakini jamaa wetu Kelvin bado aliendelea kuongea na wao, lakini alikuwa anashangaa kwa sababu jamaa wetu Jonathan alikuwa haamini kitu ambacho basi kimetokea, kwa sababu ni mtu ambaye akikumbuka kwenye fikira zake vizuri basi hakuna kitu ambacho alikifanya na bibie Beauty, lakini ni kuwekelea ndo ameweza kuwekelewa. Basi hapo hapo jamaa wetu Kelvin pia akapigiwa simu, basi ikabidi atoke nje ili aende kuongea na simu. Basi na baadaye huku upande wa pili kwa bidada wetu, kwa jamaa wetu Kelvin, wakati alikuwa anaongea na simu, basi alikuwa anafahamishwa kwamba kuna mahali ambapo anafaa kuenda, basi na akafahamishwa kwamba bibi yake basi ni mgonjwa sana na anahitajika aweze kutoa kiasi cha pesa ili waweze kumtibia bibi yake, lakini sasa hivi michongo zake haziendi vizuri. Basi alikuwa anashangaa mahali ambapo atakapotoa hizo pesa. Basi na baadaye gavana alikuja kumwangalia kijana wake, basi akamfahamisha kwamba hawa watu ambao wanaomfanyia hizo vitu basi ni skendo ambazo wanazotafuta ili basi gavana asiweze kugombea urais, lakini atafanya kila awezalo ili aweze kuharibia mipango zao, kwa sababu anaamini kwamba wanataka wapitie kwa Jonathan ili waweze kumharibia ili asiweze kugombea urais, kwa sababu wanaamini kwamba basi akigombea urais ataweza kupata urais kwa njia ambayo ni ya rahisi sana, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye anapendwa na watu. Basi baadaye akamsifia kijana wake na kumwambia kwamba basi asijali na atafuatilia kila kitu. Na baadaye akakuja kuongea na simu na kudai kwamba basi vitu ambazo zinazoendelea ni skendo za kumharibia jina ili asiweze kugombea urais na kutoka kwenye ugavana, lakini atafanya kila njia ambalo ataweza ili aweze kushinda hizo skendo ambazo wanazomwekelea. Na baadaye huku upande wa pili kwa jamaa wetu Jonathan, yeye Kelvin alikuwa amerudi, basi alikuwa amerudi na ni mtu ambaye alikuwa amerudi, alikuwa ameboeka kwa sababu ya shida ambazo ako nazo, basi anahitajika aweze kutoa kiasi cha pesa ili waweze kumtibia bibi yake, lakini hana pesa. Basi jamaa wetu Jonathan alikuwa anamuuliza kwamba shida ni gani, lakini Kelvin anadai kwamba basi kila kitu iko sawa, lakini Jonathan anadai kwamba basi hiyo tukio ambalo linaloandaliwa hapa shuleni kwao basi itabidi pia aweze kuhudhuria, lakini jamaa wetu anadai kwamba yeye hajui kama ataweza kuhudhuria kwa sababu ni mtu ambaye hajanunua tiketi. Lakini Jonathan anamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachomsumbua. Basi Kelvin anadai kwamba kila kitu iko sawa, lakini Jonathan alikuwa ameshaona kwamba jamaa wetu Kelvin basi alikuwa na kitu ambacho ilikuwa inamsumbua. Basi na baadaye huku upande wa pili kwao makaka jambazi, basi jamaa wetu Kelvin akafunga safari hadi kwa majambazi kwenda kuwauliza kwamba kama wanaweza kuwa na pesa kidogo waweze kumpea ili aende kumtibia mamake, basi na bibi yake akiweza kupona basi ataweza kuwarudishia hizo pesa zao. Lakini wakamfahamisha kwamba pia wao michongo zao haziendi vizuri, basi na hawana kitu chochote, lakini wangekuwa na pesa basi wangeweza kumsaidia jamaa wetu Kelvin, kwa sababu kipindi cha hapo nyuma basi alikuwa ni mshikaji wao. Basi jamaa wetu Kelvin akaendelea kusisitiza kwamba wamsaidie, lakini wakamfahamisha kwamba basi hakuna pesa. Jamaa wetu akaona ina namna, kama hakuna pesa basi itabidi aweze kuenda. Basi na wakati alikuwa anaoga, basi jamaa wetu alikuwa na maumivu kwa sababu kuna vitu ambazo alizokuwa amezifanya. Basi baadaye ikabidi aende kuforce kuanza kuosha gari ili aone vile ambavyo atakavyopata pesa za kumtibu bibi yake, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anayetegemewa na familia yake kusaidia familia yake. Na baadaye bibi ya Amira akamwandikia ujumbe wa kumjali, kwa sababu bibi Amira ingawaje jamaa wetu kazi zote ambazo anazozifanya, maisha ambayo anayoyapitia, lakini bibi Amira huwa anamjali na kumuona pia kwamba ni mtu ambaye anastahili kupewa upendo. Na kwa upande wa pili kwa bibie Bella, yeye alikuwa ameandika ujumbe mkubwa ambao alikuwa anaonyesha watu kwamba basi yeye ni mtu ambaye anaungana na bibie Amira kuweza kushinda hayo mashindano ambayo wanayoyaandaa. Basi bibie Bella alikuwa anamuonesha Amira, lakini Amira hakuvutiwa na kitu ambacho Bella alichokuwa amekiandika. Basi baadaye bibie Bella akakasirika kwa sababu aliandika hicho kitu kwa upendo, alikuwa anaamini kwamba bibi Amira basi ataweza kuvutiwa na hicho kitu, lakini bibi Amira hakuvutiwa. Basi na wakaanza kugombana na kuanza kuitana juu, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani idea ambayo ako nayo ndio idea ambayo iweze kufuatwa, lakini basi wakaishia tu kugombana kwa sababu kulikuwa hakuna maelewano, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani basi kitu ambacho anachotaka yeye ndio kitu ambacho kiweze kufanywa. Lakini bibi Bella akakasirika kwa sababu alimwandalia bibi Amira hicho kitu kwa upendo sana. Basi baadaye wakaanza kusukumana, watu ndio walikuwa wanashangaa kwa sababu wao walikuwa marafiki wakubwa. Basi baadaye bibi Bella akaenda kukaa zake peke yake na bibi Amira pia akaenda. Basi baadaye huyo bibi ambaye anamchukianga bibi Amira basi akakuja akaona kwamba bibi Bella leo amekaa peke yake, basi na Amira hayuko. Basi yeye akamuuliza Bella kwamba ni shida gani ambayo ako nayo, mbona leo amekaa peke yake na hajakaa na Amira. Basi wakaanza kumfahamisha kwamba basi wanaamini kama Bella amekuja kukaa peke yake basi watakuwa wamekosana na bibi Amira. Basi anatamani waweze kujiunga na yeye ili waweze kumshinda Amira, kwa sababu sasa hivi wote adui wao ni mmoja na ni bibi Amira. Lakini Bella wakati alikuwa anaongeleshwa hizo vitu zote na huyu bibi wa roho mbaya, lakini hakujibu kitu chochote kwa sababu bado alikuwa amemkasirikia Amira, lakini bado anaamini kwamba Amira ndio rafiki yake wa karibu. Basi huyu bibi alikuwa anajaribu kumuingiza maneno ambayo atakayomfanya bibi Bella aweze kumchukia bibi Amira sana na wasiweze kukuwa tena marafiki. Na wakati Amira alirudi kwenye hostel, basi alikuwa anafikiria kwamba siku ya leo ameweza kukosana na bibi Bella na kwamba Bella ndio mtu ambaye ni rafiki yake wa karibu hapa kwenye hostel na yeye ndio mtu ambaye anayemsupport kwa kila kitu. Basi ikabidi apige simu kwa jamaa Jonathan na kumfahamisha kwamba basi wameweza kukosana na bibie Bella. Basi alikuwa anatamani Jonathan aweze kumsaidia. Basi baadaye Jonathan akakuja kumchukua na kumfahamisha kwamba wacha waende wachukue gauni ambalo atakalolivaa siku ya hilo tukio. Basi na baadaye wakaenda kwenye duka wakaanza kuchagua. Basi na bibie Amira alikuwa ametokea gauni ambalo lilikuwa linamtoa vizuri sana. Basi hata Jonathan mwenyewe hakuamini kwamba huyu ni bibie Amira, kwa sababu Amira alikuwa ametokelezea kiukweli, basi na alikuwa amependeza sana kwenye ile gauni. Basi wakati Jonathan alimuona pia akavutiwa na bibi Amira kwa sababu alikuwa anaonekana mrembo sana kwenye hilo gauni ambalo alikuwa amejaribu, kwa sababu hilo ndio gauni ambalo walikuwa wamekuja kununua ili bibi Amira aweze kuvaa kwenye hiyo siku ya maonyesho ambayo itakayokuwa hapo shuleni kwao. Basi na baadaye wakaweza kufunga safari hadi huko kwenye chuo mahali ambapo wanaposomea. Lakini bibi alikuwa anamfahamisha kwamba basi ameshukuru kwa kampani ambayo ameweza kumpea siku ya leo. Na huko upande wa pili kwa Kelvin, yeye alikuwa amekaa zake, alikuwa anafikiria mahali ambapo atakapotoa pesa za kumsaidia bibi yake. Hapo hapo Amira na Jonathan wakaingia pia, wakadai kwamba walikuwa wameenda mahali kumtafutia bibi Amira gauni ambalo atakalovaa. Lakini jamaa wetu Kelvin wakati alikuwa anamwangalia bibi Amira anashindwa kumuelewa kwa sababu jamaa wetu ni kama pia ameshaanza kumuelewa bibi Amira, lakini hataki kuongea kwa sababu na kuna shida ambazo zinazomsumbua. Basi Jonathan akamfahamisha kwamba yasijali na Kelvin atakuwa sawa, kwamba leo ameamka na hayuko vizuri, lakini anaamini kwamba atakuwa sawa. Basi na baadaye huku upande wa pili kwa hiyo bidada msanii, basi pia yeye kwa jamaa wetu Jonathan pamoja na Amira alikuwa anamsindikiza Amira, na huyo bidada wa roho mbaya basi walikuwa wanamwangalia Amira, wanachukia sana kwa sababu wanaamini kwamba wao ndio wanafaa kuchukua hiyo nafasi ambayo Amira, kwa sababu wao ndio watu ambao wanataka kukua karibu ya kijana wa governor pamoja na jamaa wetu Kelvin, kwa sababu bibi wa roho mbaya basi anakuanga anamkubali sana jamaa wetu Kelvin, ingawaje jamaa wetu Kelvin huwa hampei time ama nafasi. Lakini huyu bibie wenye roho mbaya wao basi wanakuanga wanatamani sana kukua karibu pamoja na jamaa wetu Kelvin pamoja na jamaa wetu Jonathan, lakini hawajawahi pea hiyo nafasi. Basi baadaye bibi Amira akarudi kwenye rumu ambao walikuwa wanakaa na bibie Bella. Basi baada ya kufika alimpata Bella kwamba amelala, lakini bibie yeye alijaribu kutafuta usingizi lakini akakosa. Basi naweza amini pia bibie Bella alikuwa hajalala, basi alikuwa anamsikiliza bibie Amira kwa sababu mchana basi walikuwa wamekosana. Basi na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Kelvin pamoja na Jonathan, wao walikuwa wamelala tu na kile ilikuwa ni mikausho kwa sababu kila mtu basi alikuwa na stori zake ambazo zilikuwa zinamsumbua kwenye akili. Basi jamaa wetu Kelvin alikuwa anajaribu kumfikiria bibie Bella ya usiku ambayo alikuwa amemnyanyua kwenye kitanda basi akamweka pembeni. Basi jamaa wetu Kelvin kama ameanza kuvutiwa na bibie Amira. Sasa issue iko hapo mahali pa kumwambia kwa sababu ajue ni namna gani ambayo anaweza anza kumwambia bibie Amira kwamba basi anakuanga amemkubali, lakini bibi Amira basi ameshajaa kwenye akili zake. Basi na kila mara jamaa wetu akikaa anamfikiria tu bibi Amira. Basi nani, hiyo ni ishara kwamba basi ameanza kuvutiwa na bibi Amira. Lakini huwezi amini pia jamaa wetu Jonathan pia wakati alikuwa amelala basi alikuwa anamfikiria tu bibi Amira vile ambavyo alivyokuwa amejaribu ile gauni huko mahali ambapo walipokuwa wameenda kuchukua gauni. Basi huku upande wa pili kwa bibi msanii leo kuna bidada ambaye basi alikuwa ameambiwa kwamba watakuja waanze kukaa na yeye hapa kwenye rumu yake, kwa sababu hiyo bidada mwingine basi yeye alikuwa amefutwa. Basi na baada ya huyo bidada kukuja, bibi msanii akamfahamisha kwamba yeye ana ubaya, basi wataanza kukaa naye, akamuonesha kitanda ambacho atakuwa analala na akaweza kumuonesha mazingira yote vile ambavyo yako, kwa sababu wataanza kushare room na yeye. Basi baadaye bibi Amira akakuja kumuongelesha bibie Bella kwa sababu anaamini kwamba bibie Bella amemkasirikia, lakini bibie Bella huu ndo muda ambao yeye alikuwa anaamuka, basi alikuwa hajaamuka. Basi na wakati aliamuka akaona kwamba bibie Amira alikuwa karibu na yeye, basi akashtuka sana kwa sababu alikuwa hahisi kwamba bibi Amira basi atakuwa karibu yake asubuhi. Basi baadaye wakaongea na wakaweza kuombana msamaha na wakaweza kumaliza tofauti zao ambazo walikuwa nazo, lakini wakaweza kusameheana kwa sababu ni watu ambao wameshibana sana. Basi baadaye bibie Amira alikuwa anajaribu gauni ambalo atakalolivaa siku ya maonesho. Basi na baada ya kulijaribu huyo bibi ambaye anakuanga na roho mbaya ambaye anamfuatiliaga sana jamaa bidada wetu Amira, basi aliweza kumuona kwa bahati mbaya. Basi na baadaye bibi Amira baada ya kubadilisha gauni alimuona jamaa wetu Kelvin kwamba alikuwa amekaa mahali peke yake, basi ikabidi akuje kumuuliza kwamba shida ni gani. Basi jamaa wetu Kelvin akamfahamisha kwamba yeye hakuna shida ambayo ako nayo. Basi na hapo hapo bidada wetu akamfahamisha kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anatamani kumwambia jamaa wetu. Basi akaanza kumfahamisha jamaa wetu Kelvin kwamba yeye basi anakuanga amemuelewa sana jamaa wetu Kelvin, ni vile alikuwa hajawahi pata nafasi nzuri ya kuweza kumwambia jamaa wetu vile ambavyo anakuanga anamuelewa sana. Basi jamaa wetu Kelvin pia hakuwa na ujanja kwa sababu pia anakuanga amemuelewa. Kumbe hizo zote ilikuwa ni mafikira ya jamaa wetu. Basi alikuwa tu anaendelea kufikiria kwamba bibie mwenyewe amekuja kumwambia kwamba anampenda. Basi na baadaye tunarudi huku upande wa pili kwa bibi Amira. Basi bibi mwenye roho mbaya basi alikuwa ameshapata gauni la bibi Amira, basi na akaenda kaliharibu, kwa sababu hicho ni kitu ambacho alichokuwa amesema kwamba ataweza kuharibu hilo gauni lake ili bibi Amira siweze kupata kitu ya kuvaa hiyo siku ya maonesho, basi na aweze kumshinda kiurahisi. Lakini bibi Bella alikuja kumfahamisha kwamba basi aweze kunyamaza, kwamba wataweza kupelekea hiyo gauni fundi, basi na ataweza kuiunda na itaweza kuvalika tena hiyo siku ya maonesho. Lakini bibi anadai kwamba basi imeshaharibika na kuna vile ambavyo inaweza pelekwa tena kwa fundi ili aweze kuiangalia. Basi na baadaye bibi wetu Amira basi wakadai kwamba wacha waweze kumtafuta Jonathan ili waweze kuona vile ambavyo Jonathan anaweza wasaidia, kwa sababu basi wanataka fundi ambaye atakaye waundia ile nguo, kwa sababu huyo bibie ambaye anakuanga anamchukia sana bidada wetu basi aliweza kutafuta vile ambavyo atakavyomharibia bidada wetu Amira na asiweze kutokea kwenye maonesho. Basi na baadaye alikuwa anamwambia rafiki yake kwamba basi yeye ndo mtu ambaye atakayekuwa karibu na Kelvin pamoja na jamaa wetu Jonathan, kwa sababu hao ndo watu ambao wanafaa, kwa sababu bidada wetu Amira pamoja na Bella hakuna kitu chochote ambacho wanafaa kukua karibu ya jamaa wetu Kelvin pamoja na Bella ama na Jonathan. Basi baadaye jamaa wetu bibie msanii pia alikuwa kwa upande wa pili pia. Basi hapo hapo hiyo bibi ambayo walikuwa wanakaa na yeye pia akakuja na akamfahamisha kwamba hii ndio mahali ambapo watakuwa wanalala. Basi baadaye wakaweza kuenda zao class. Baadaye bibi wetu Amira bado alikuwa bado anaendelea kulia. Hapo hapo Jonathan akakuja na kuuliza kwamba shida ni gani. Basi bibi Bella akamfahamisha kwamba basi gauni ambalo mlilokuwa mmeenda kununua basi limeweza kuharibiwa na hakuna kitu ambacho bibi Amira ataweza kuvaa hiyo siku ya maonyesho. Lakini Jonathan akamwahidi kwamba asijali, basi ataweza kutafuta fundi ambaye atakayeunda ile nguo ama atatafuta namna ambavyo atakavyopata gauni lingine. Na hapo hapo bibie Bella akakumbuka vile ambavyo alivyokuwa amekuja kufahamishwa na hiyo bibie wa roho mbaya kwamba basi anataka bibie Bella aweze kujiunga na wao ili waweze kumwangusha bibie Amira, lakini Bella akakataa kwa sababu yeye bado ni rafiki wa bibie Amira na bado alikuwa anaamini kwamba Amira ni rafiki yake wa karibu. Basi bibie Bella akakumbuka na akamfahamisha kwamba ako na imani kwamba au ndio watu ambao watakuwa wamemharibia hilo gauni, lakini asijali, Jonathan ameshaahidi kwamba ataweza kuwasaidia. Basi bibi Bella alikuwa bado anaendelea kumfariji rafiki yake akiamini kwamba rafiki yake ataweza kurelax. Basi na baadaye jamaa wetu Jonathan akakuja kuwachukua na kuwafahamisha kwamba kuna mahali ambapo anatamani kuwapeleka. Basi na akawapeleka kwenye huu mjengo ambao ulikuwa ni mjengo wa kifahari sana. Basi ni mjengo ambao ulikuwa unavutia. Bidada wetu Bella pamoja na Amira walikuwa hawajai fika kwenye mjengo kama huo. Basi akamfahamisha kwamba basi huu ni mjengo wa rafiki yake ambaye basi ni fundi wa nguo. Basi na hapa ndo mahali ambapo anatamani bidada wetu akuje kufanyia design ama akuje kupewa design ambayo atakayovaa hiyo siku ya maonyesho na huyo bidada, kwa sababu anaamini kwamba basi akiweza kupewa nguo na huyo bidada basi itakuwa nguo ambayo itakayomfaa bidada wetu Amira. Basi baadaye wakaingia ndani, walikuwa wanashangaa mazingira ya hapa ndani kwa sababu yalikuwa yanavutia sana. Basi ni mjengo ambao ulikuwa mjengo wa kifahari sana, basi ulikuwa unavutia sana. Bidada wetu Amira pamoja na Bella wao walikuwa tu wanacheza huko ndani. Basi baadaye wakaweza kumaliza, wakaweza kupewa gauni ambalo basi bidada wetu Amira atakalo vaa. Basi na baadaye wakafunga safari kuweza kurudi zao mahali ambapo walipokuwa wametoka baada ya kucheza kwenye mjengo sana na kuona kwamba ni mjengo ambao ni wa kifahari sana. Basi jamaa wetu Jonathan akawafahamisha kwamba itakuwa ni muda wa kurudi. Basi na wakaweza kurudi, na baada ya kurudi wakaweza kupatana na bibi msanii pamoja na yule dada ambaye waliokuwa wanashare na yeye room. Basi akaweza kuwatambulisha kwa bidada wetu Amira pamoja na Bella kwamba huyo ni mtu ambaye wanayekaa naye kwenye hostel siku hizi. Basi baadaye wakaweza kujuana na kufahamiana. Basi na baada ya kufahamiana wakaweza kurudi. Basi na baada ya Jonathan kurudi kupatana na Kelvin, akamfahamisha kwamba bado wanaendelea kuandaa mazingira hiyo siku ambayo itakayokuwa siku ya maonesho. Basi anatamani sana jamaa wetu Kelvin pia siweze kukosa hiyo siku ya maonesho, kwa sababu itakuwa ni siku ambayo hata babake governor basi pia yeye atakuwa kwenye hiyo siku. Basi jamaa wetu Kelvin alikuwa atamani kusikia hilo jina kwa sababu pia yeye pia ni kijana wa governor, lakini ni venye jamaa wetu Jonathan ndo mtu ambaye hajui, lakini Kelvin anajua ukweli. Basi na anajua kwamba huyu jamaa wetu Jonathan basi ni mdogo wake, lakini Jonathan yeye hajui kwamba Kelvin basi ni mkubwa wake, na Kelvin amekaa na hizo story zote, basi hajawahi mwambia Jonathan kwamba yeye ni kaka yake. Lakini Jonathan yeye alikuwa anaendelea kusisitiza kwamba basi anatamani sana jamaa wetu aweze kukuja hiyo siku ambayo itakayokuwa siku ya maonesho, kwa sababu jamaa wetu Jonathan basi ameshanunua tiketi za VIP, basi na watakaa kwenye kiti cha mbele ili waweze kuangalia maonesho vizuri. Basi huyu jamaa pia akakuja na wakaendelea kuongea. Jamaa wetu Jonathan anadai kwamba basi ameshawanunulia wote tiketi, basi na kitu ambacho kimebaki ni wao kuweza kukuja kushiriki hilo siku ambalo itakuwa kuwa siku ya matukio ya maonesho, kwa sababu pia babake basi atakuwa hiyo siku. Basi baadaye walikuwa wanapiga story na huyu jamaa akadai kwamba basi Jonathan wewe ni mtu wa nguvu, basi na tutakuja hiyo siku ya maonesho na tutakuja kuhudhuria. Basi na jamaa wetu Kelvin pia alikuwa anafurahi kwa sababu ilikuwa ni tukio nzuri, basi na pia alikuwa anatamani kumuona bidada wetu Amira akiwa pia yeye ana perform, kwa sababu ni mtu ambaye ameshamuelewa bibie Amira. Baadaye akaenda zake na kuacha Jonathan pamoja na rafiki yake. Baadaye bibie mwenye kamati ya roho mbaya basi alikuwa anaanza kujiandaa ili aweze kumshinda bibie Amira, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba basi ndio mtu ambaye atakayeibuka mshindi kwenye hilo siku ya maonesho, kwa sababu anaamini kwamba yeye atavaa nguo ambayo itakuwa imedesigniwa vizuri sana kuliko nguo ya bibie Amira, kwa sababu anaamini kwamba alikuwa pia ameharibu nguo ambayo bibi Amira alikuwa anaamini kwamba atakayovaa. Basi baadaye Jonathan pamoja na Amira wakaweza kupatana. Basi na baada ya kupatana wakaanza kuongea. Basi na jamaa yetu Jonathan kwa bibie Amira na ujanja, kwa sababu ameshamuelewa bibie Amira. Pia bibi Amira anakuanga amemuelewa sana jamaa wetu Jonathan ama Kelvin, kutokea siku ambayo jamaa wetu Kelvin basi alimsaidianga bibi Amira baada ya kuenda kubadilisha nguo, ukikumbuka kwenye sehemu ya kwanza tukianza movie yetu. Basi baadaye walikuwa wanapiga zao story na bibi Amira akadai kwamba basi walikuwa wameanza kukaribiana ili waweze kufanya tukio, lakini wakaweza kujishtukia basi na kila mtu akaweza kuenda baada ya kuona aibu. Basi ni watu ambao wanapendana, lakini Hiyo namna ya kuambiana ndo namna ambayo inakuwa tricky. Basi na siku ya maonyesho yakafika, basi leo ndo ilikuwa hiyo siku ambayo bibi Amira pamoja na bibi wa kamati ya roho mbaya watakayoshindana. Basi na kabla hawajakuja kushindana, basi waliweza kumkaribisha bibi msanii ili akuje kutumbuiza, basi aweze kuwaimbia ili waweze kuburudika kabla basi hawajaanza tukio la maonyesho. Basi na unaambiwa kwamba huyo bibi anaimba, basi ni bibi ambaye anaimba vizuri sana, sema tu ni vile ambavyo hajapewa support, lakini ni bibi ambaye alikuwa anafaa kuwa mwanamuziki mkubwa. Basi bibi alikuwa anaimba ili aweze kuburudisha watu kabla hawajaanza kufanya maonesho, kwa sababu ni bibi ambaye alikuwa na talent ya kuimba, ingawaje ni bibi ambaye basi alikuwa anakaa tu hapa shuleni, basi alikuwa hajapata mahali pa kwenda kuoneshea kipaji chake, lakini ni bibi ambaye unaambiwa kwamba alikuwa anaimba kweli kweli. Basi unaambiwa kwamba au waimbaji wengine basi waweke kando ikifika ni bibie. Na huku upande wa pili bibie Amira pia alikuwa anaendelea kupambwa ili aweze kutokelezea vizuri. Basi na huo muda wote basi walikuwa na bibie Bella. Basi Bella ndio mtu ambaye alikuwa anakuwa karibu na bibie Amira. Huku upande wa pili bibie msanii bado alikuwa anaendelea kuimba. Basi na baada ya kumaliza watu wote walishangaa kwa sababu aliimba vizuri sana. Basi na aliweza kuwabariki watu wengi. Basi na watu wengi waliweza kushangaa ni hiki kipaji ambacho bibie msanii alikuwa nacho. Basi na baadaye huyo DJ akaweza kusimama na kudai kwamba basi itakuwa ni muda wa bidada mwingine ambaye pia alikuwa anahudhuria kwenye huu mashindano, lakini ni bibi ambaye alikuwa amekuja, lakini alikuwa hajavaa nguo za kutisha sana. Basi wakati alikuja akapiga makofi, lakini hakushangiliwa sana kwa sababu alikuwa hajavaa kitu cha ajabu sana. Baadaye bibi wa kamati ya roho mbaya pia akaitwa. Basi na baada ya kuitwa watu pia hawakuona kwamba amevaa kitu ambacho ni cha maajabu sana, basi alikuwa amevaa kitu cha kawaida. Baadaye Jonathan akaenda kuongea na babake na kumfahamisha kwamba basi maonesho yameshaanza, lakini babake hajafika. Lakini babake akamfahamisha kwamba basi ako njiani na ako karibu kufika, basi asijali kwamba atakuwa hapo hapo karibuni. Lakini Jonathan alikuwa anamfahamisha kwamba basi anatamani aweze kukuja haraka ili aweze kuhudhuria pia kwenye hayo matukio ya maonesho, kwa sababu anaamini kwamba babake akikuja basi yataweza kubamba zaidi, na ndio mtu ambaye anafaa kutangaza mshindi. Basi baadaye bibie Amira pia akaweza kuitwa. Basi na baada ya kuitwa alikuwa amevaa vizuri na alikuwa amependeza sana, ingawaje aliweza kuharibiwa gauni ambalo alilokuwa amelinunua kwa mara ya kwanza, lakini Jonathan alienda akamtafutia gauni nyingine. Basi na bibi akaweza kupendeza. Basi na baada ya kuitwa watoto wakaweza kumshangilia kwa sababu basi bibi Amira alikuwa amevaa vizuri, basi na alikuwa amependeza, ingawaje ni gauni ambalo alitafuta kwa dakika la mwisho, lakini limemtoa vizuri na amependeza kuliko bibi wa kamati ya roho mbaya. Basi baadaye DJ akadai kwamba basi itafika ni muda ambao watakaoita watu wakuje pia kila mtu aweze kutoa speech yake. Basi na baadaye Bella na Amira walikuwa wanafurahia kwa sababu wanaamini kwamba bibi Amira anaweza shinda, kwa sababu basi baada ya yeye kupita watoto waliweza kushangilia na kudai kwamba basi wote wanamtaka bibi Amira. Basi hicho kitu ikamfanya bibi Amira aweze kuwa na confidence kwamba basi anaweza kuwa mshindi wa hiyo siku. Basi na baadaye wakaweza kuwaambia kwamba basi itafika ni muda wa kila mtu kutoa speech, aweze kudai kwamba aweze kusema ni kitu gani ambacho atakachofanya basi akipewa hiyo nafasi ya kukua president wa hapa shuleni. Basi ubibie wa kamati ya roho mbaya akadai kwamba kwa sababu ni Slay Queen na anapenda sana makeup, basi akadai kwamba yeye akikuwa president basi kila mtu ambaye ako hapa shuleni basi ataweza kukua mtu ambaye atakuwa anapaka makeup vizuri, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anadili na makeup, basi kila mtu basi atakuwa ni kama ni Slay Queen. Lakini ilikuwa ni speech ambayo basi ilikuwa i make sense kwa watu wengine, kwa sababu kama vijana basi wao watafanya nini kama bidada wetu anadai kwamba kila mtu basi atakuwa anafunzwa kupaka makeup. Basi baadaye wakaona kwamba huyu bibie basi alikuwa anazingua, basi ilikuwa anytime ya kuita sasa bidada wetu Amira pia yeye akuje kutoa speech yake. Basi na baadaye ya bidada Amira kukuja, basi yeye akaweza kuulizwa kwamba ni kitu gani ambacho atakachofanya basi akiweza kupewa hiyo nafasi, kwamba akiweza kupewa nafasi ya kusimamia wanafunzi wengine ni kitu gani ambacho atakachofanya. Basi bibie Amira akadai kwamba yeye akipewa hiyo nafasi basi ataweza kudili na kila aina ya kesi ambayo itakayomkumba mwanafunzi mwingine. Basi atadili na kila mwanafunzi waweze kukula vizuri, waweze kuzingatiwa hapo kwenye hostel, kila mwanafunzi apewe haki yake. Basi na atazingatia kwamba kila mwanafunzi anaweza kupewa haki yake. Basi nilikuwa ni speech ambayo iliwagusa watu wengi, kwa sababu bibi Amira aliongea pointi ambazo zilikuwa ni pointi za muhimu sana ambazo wanafunzi wengine walikuwa wanatamani kuzisikia ama kuziona kwamba zinaweza kufanyiwa kazi. Basi na wakaona kwamba bibi Amira ndio mtu ambaye basi anafaa Basi wakaweza kumshangilia sana kwa sababu Bibi Amira aliweza kutisha na speech ambayo aliitoa. Basi baadaye Bibi Amira akaweza kufahamisha kwamba basi pia yeye itabidi aweze kuenda na baadaye waweze kumuita mgeni wao ambaye alikuwa ni mgeni ambaye walikuwa wamemsubiria kwa muda mrefu sana. Basi ndio mgeni ambaye alikuwa wanamsubiria basi ilikuwa ni gavana. Huku upande wa pili Bella bado alikuwa anamsupport Amira. Basi DJ akadai kwamba basi wataweza kumuita mgeni wao mwaliko ambaye basi walikuwa wanamsubiria kwa muda mrefu sana. Basi nani gavana ambaye ni babake na Jonathan. Basi baadaye gavana alikuwa anapanda pia kwenye stage ili aweze kutoa speech yake ama kuweza kusema kitu ambacho alichokuwa anatamani kusema, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anafaa kumtaja mshindi. Basi baada ya kumuita, basi akaanza kudai kwamba yeye ni gavana ambaye anayapenda sana mazingira ya wanafunzi, basi na anapenda kuishi sana na wanafunzi na kuishi vizuri na wanafunzi. Basi na alikuwa anamsifia sana jamaa wetu Jonathan na kudai kwamba Jonathan pia ni kijana ambaye anafaa kufuata nyayo za babake, kwa sababu akifuata nyayo za babake basi pia yeye siku moja ataweza kuwa gavana. Lakini wakati anaongea hizo stori zote, basi jamaa wetu Kelvin pia alikuwa hapo na alikuwa anasikia vile ambavyo alivyokuwa anaongea. Usisahau kwamba jamaa wetu Kelvin pia ni mtoto wake, lakini shida ni kwamba walitengananga na mamake na jamaa wetu Kelvin akiwa bado ni mtoto mdogo. Basi akaweza sema kwamba basi anatamani jamaa wake, kijana wake Jonathan basi aweze kusimama na watu waweze kumjua. Basi na walikuwa wamekaa Jonathan pamoja na Kelvin, lakini gavana alikuwa hatambui Kelvin kwamba pia ni kijana wake. Basi Jonathan akasimama akaweza kusalimia watu. Basi na Kelvin alikuwa anashangaa kwa sababu huyu ni baba mgani ambaye hamtambui kijana wake. Basi Kelvin alikuwa anamwangalia Jonathan kwa makasiriko sana, kwa sababu anaamini kwamba basi Jonathan ndio kijana ambaye anayependwa na babake, basi naye anachukiwa na babake. Lakini Jonathan alikuwa hajui kitu chochote, lakini alikuwa anashangaa kwa nini Kelvin anamwangalia kwa macho ya makasiriko na macho ambayo ni kama hafurahi kitu ambacho kinachoendelea. Basi baadaye Kelvin akaamuka na akaweza kuenda zake nje, lakini watu wote walishangaa ni kitu gani ambacho kimemfanya jamaa wetu Kelvin aweze kuenda nje. Basi na tunaambiwa kwamba basi tukue tayari kutazama sehemu yetu ya sita. Basi kitu ambacho nitakusihi ni uweze kusubscribe ili uweze kupata sehemu yetu ya sita wakati ambapo itakapotoka. Basi hicho ndio kitu ambacho nitakachokusihi uweze kufanya, uweze kusubscribe ili wakati tutakapo achilia mzigo wetu sehemu ya sita, basi ukuwe mtu wa kwanza kuweza kuitazama. Basi na kama ndo mara ya kwanza kupatana na channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Tuta comment ya kinoma noma. Basi tupatane next. Ciao.